Chemichemi za majimoto katika kijiji cha Kitungure huko Dzombo, Lungalunga huko Kwale imekuwa mojawapo ya sehemu zinazovutia watalii katika kaunti hiyo. Wenyeji katika eneo hilo wanaamini kuwa sehemu ya chemichemi hiyo ni takatifu na hufanyiwa matambiko ya jamii ya Wadigo. Tunaarifiwa kwamba wanakijiji wa Kitungure wanaamini kuwa chemichemi hizo za majimoto ni tiba ya maradhi madogo madogo kama vile upele na macho.
Kwa miaka na mikaka, sehemu za chemichemi za maji moto katika kitongoji cha Kitungure hapa Dzombo Lungalunga, kaunti ya Kwale imekuwa ikienziwa na wenyeji kutokana na maajabu ya kutoa maji moto ardhini bila kukauka. Sehemu hii ilikuwa ikitumika na wazee wa Mijikenda kuendeleza maombi maalum
Hii ni kaya.
Kila jamii inapokumbwa na masaibu. Mzee Abdalla Mwabedi ndiye alirithishwa mikoba ya wazee na kila anayefika hapo hufanyiwa matambiko maalum. Wenyeji wakisema kwamba chemichemi hizi za maji moto ni tiba kwa wenye maradhi ya upele na maradhi ya macho.
Pana kaya kwenye mbuyu, pana kaya Mwanyika, pana kaya hapa kwenye Kichuguu. Kwa hivyo hapa tambiko nyingi sana ziko. Ugonjwa wa macho kwetu hakuna. Ugonjwa wa upele pia hakuna kutumia haya maji.
Lakini wazee wa Mijikenda walalamikia kufifia kwa chemichemi hizo kutokana na kukiukwa kwa tamaduni. Kulingana na wenyeji, maji haya moto yalikuwa yakiivisha mayai na mihogo, lakini kwa sasa hali ni tofauti.
Na kitambo yalikuwa yako very strong kiasi cha kuwa kuna sehemu ndogo pale juu pale ilikuwa wakiweka mayai kama mawili, moja linazama, yai lingine linabaki, na lilikuwa linafika mpaka boiling point kiasi cha kuwa watu wakishalibambua wanaweza kula pia. Lakini siku hizi hizo power sijui kama zimeenda vipi, mpaka hayo mayai siku hizi hata ukiweka yanabaki yote mawili hapo.
Miko inavunjwa kwa sababu mtu anakuja kwa hali mbaya. Ilikuwa pafiki mtoto mchanga. Kama ukiwa wewe umeenda na shemeji huko, ruhusiwi kufika. Hasa wewe utapata kila mtu atakayekuja na amuuliza, wewe umelala vizuri huko kwako?
Serikali ya kaunti ya Kwale imeanza kuboresha sehemu za chemichemi za maji moto kupitia ujenzi wa mikahawa, barabara zinazoelekeza sehemu za chemichemi za maji moto pamoja na nyumba za malazi kwa wageni wanaolenga kuzuru eneo hilo.
Yaani paboreshwe pawe ni bichi, maji moto bichi. Mtu akija kisima pale kwa ile hoteli pale, anajua hapa kweli nishafika maji moto.
Tutakuja kupaweka swimming pool ambao itakuwa ni maji moto na maji baridi zinashikana, so mtu anaweza kuja na kuoga. Sehemu yote ikishakuwa tayari itapatia wadau wa utalii hususan hoteliers na wale tour operators kuuza hii sehemu, kwamba mtu anaweza kwenda beach akaogelea, akafanya excursion kuja hapa maji moto, akakula lunch hapa, alafu kisha baadaye akaenda Wasini kuona dolphin.
Hali hii ikiwapatia wakaazi matumaini ya kupata watalii maradufu katika eneo hilo na kuongezea mapato.
Wageni wengi watakuja kwa sababu wengi wao hawajui maji ya moto, wanajua tu maji ya moto kwenye sufuria. Hapa si maji ya moto, yanatoka chini kwa ardhi, na kwa moto kweli huwezi kuweka mkono hapo ndani.
Pia watu wana mtazamo wa mbali kuwa wengine watachaguliwa kama tour guides ije waje waelezee hii sehemu zile swamp areas ambazo lazima watalii watakuwa wataka kujua historia yake.
Mbali na fukwe za bahari kuwa vivutio vikuu vya utalii katika ukanda wa kusini mwa pwani, vivutio vingine ikiwemo chemichemi za maji moto katika eneo hili la Lungalunga vinalenga kuimarisha sekta ya utalii katika kaunti ya Kwale. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kijiji cha Maji Moto, Lungalunga, kaunti ya Kwale.